Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mwanakalamu, naamini uko karibu kunisikiliza. Yako mambo ambayo wanadamu wanashare kwa ujumla ya wao bila ya kujali mataifa yao, imani zao, lugha zao, wanashare wakiwa pamoja. Qur'ani inasema hivi: inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni ninyi nyote kutoka kwa mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Kwa hivyo tofauti unazoziona hizi, sote tunatoka kwa mzazi mmoja, baba mmoja, mama mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Waja'alnakum, nikakufanyeni kwa maamuzi yangu, shu'uban, mkawa mataifa mbalimbali, wa qabaila, mkawa na makabila mbalimbali. Lengo la kufanya hivyo litaarafu, kurahisisha ninyi kufahamiana. Inna akramakum, mwenye ubora na mwenye thamani kati yenu, atqakum, ni yule anayekwenda sawasawa katika njia Mungu anayoitaka. Sasa hii ndio asili ya wanadamu, tunatoka kwa baba mmoja na mama mmoja, lakini mazingira tulimoishi yamefanya baadhi yetu tuwe mataifa haya na baadhi yetu tuwe mataifa haya, kama ambavyo mazingira tunavyoishi yametufanya baadhi yetu kuwa na rangi hii na baadhi yetu kuwa na rangi hii. Siku moja nilikuwa nikisikiliza kipindi cha walemavu wa ngozi. Definition yake inasema ulemavu wa ngozi ni upungufu wa rangi asili katika ngozi, nywele na macho. Ni upungufu wa rangi asili kwenye ngozi, nywele na macho. Huu ndio unaoitwa ualbino. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza kukupa upungufu wa chochote kwenye mwili ukawa rangi fulani. Kwa hiyo kuwa rangi fulani sio umbile maalum, wala sio taarifa maalum, wala sio wewe kiumbe maalum kuliko wengine. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukawafanya sisi kwa makusudi, kwa maamuzi yetu, mkawa mataifa na makabila mbalimbali. Kuna mtu tukamnyima virutubisho hivi katika mwili wake akatoka na rangi hii. Kuna mtu tulimzidishia virutubisho hivi akatoka na. Haya ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo ilivyo lugha za namna mbalimbali. Kwa sababu kwa kuwa sisi ni kitu kimoja, tunashirikiana katika hilo. Lakini upo wakati watu hupata tabu kuwahusisha watu kwenye imani zao. Nikirejea kwa Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, alladhi, ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa Qur'ani yote katika mwezi huo, hudan linnas, ikiwa ni mwongozo kwa watu, sio mwongozo kwa Waislamu peke yao. Hudan linnas ni mwongozo kwa watu wote. Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote. Atakayefuata Qur'ani ilivyoagiza atafanikiwa katika maisha. Atakayepuuza Qur'ani ilivyoagiza ataharibikiwa katika maisha, bila ya kujali maisha yake ya kila siku anajionyesha namna gani, anajionyesha ni Muislamu au anajionyesha sio Muislamu. Ukifuata Qur'ani ilivyoagiza itakuwa ni sawa sawa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunashare, hata Mungu karuhusu kwamba tuongozwe na Qur'ani watu wote. Yale ambayo Qur'ani imesema haya mazuri tufanye wote, haya mabaya wote tuache, haya ya muhimu tu wote tuyazingatie. Haya ni maelekezo ya watu wote. Kwa namna hii inatuhusisha kuwa pamoja katika sura mbalimbali. Sio hilo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, hasa kwa Waislamu walio na kinyaa cha kushirikiana na asiyekuwa Muislamu katika jambo ambalo sio ibada ya kila siku au sio ibada ya kawaida. Qur'ani inasema hivi, la yanhakumullah, Mwenyezi Mungu ninyi Waislamu hajawakatazeni anil ladhina, juu ya wale ambao lam yuqatilunakum fi din, hawawapigeni katika dini, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawatoi katika majumba na msimamo yenu, antabarruhum, kuwafanyia wema, watukusitu ilaihim, na kuwafanyia usawa katika maisha yenu ya kila siku. Kwa hivyo kuna tamaduni za kuchangiana harusi. Tamaduni za kuchangiana harusi, hili ni jambo limeenea mtaani na kila mmoja huoa kwa misingi ya imani ya dini yake. Kwa hivyo Muislamu kumchangia asiyokuwa Muislamu katika harusi, hili ni jambo la kimaumbile na la kibinadamu zaidi kuliko kuwa ni jambo la kiimani. Lakini Misingi ya ndoa inamruhusu aliyeoa ambaye si Muislamu akioa katika misingi ya ndoa, akisilimu yeye na mkewe hawana sababu ya kuoana upya eti kwa sababu walikuwa Wakristo. Hapana, watakuwa taslimu na watakuwa mtu na mkewe kama tu misingi ya ndoa ilifuatwa sawa sawa. Kwa hivyo kumchangia anayetaka kuoa katika misingi ya ndoa ya kawaida ni jambo la kibinadamu, jais, limejuzu, na Mungu anasema hajawakataza Waislamu kuwafanyia wasiokuwa Waislamu muda wa kuwa hawawapigi vita katika dini wala hawatoi katika misimamo yao ya kimaisha, kuwafanyia wema na ihsani katika mambo ya kawaida. Tunaweza kusafiri nao pamoja chombo kimoja, tunaweza kufanya kazi katika shirika moja, tunaweza kutumia chombo kimoja katika chakula, muda wa kuwa hakuna haramu inaingia katika hilo, kama ambavyo tunaweza kusaidiana kibinadamu. Qur'ani inasema hivi, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika kila jambo jema na kumcha Mungu, msisaidiane katika dhambi. Kama mtu anataka kuoa, hilo ni jambo zuri lenye dasturi. Kwa hivyo ukimsaidia kama hivyo, unakaribia kuwa rafiki yake mpenzi. Pengine siku moja ukimshauri kuingia katika Uislamu, inaweza kuwa ni kazi rahisi, akaingia yeye na mkewe, badala ya kujenga ukuta wa uadui kwa sababu ya mchango wa harusi.